Tukaweze kusikia neno lako Bwana na hata wosia wako. Twajikosa ili wewe upatikane Bwana, twanyenyekea ili Bwana utukuzwe kupitia hili neno. Mungu wetu, tuombe ukaweze kujitukuza. Saidia mioyo yetu ikaweze kuelewa jinsi utakavyo tu unataka tuelewe siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina, kwa sababu ya wageni, ni Mary Solomon. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namfurahia huyu Bwana ambaye ametenda makuu na maajabu katika maisha yangu. Amenisimamisha, akanitoa kati ya wengi ili nikaweze kumtumikia. Nashukuru hata kwa sababu ya kupata nafasi ya leo ili tukaweze kupata neno la leo. Nashukuru Bwana na hata naomba Bwana akatusaidia kuelewa jinsi atakavyotuelewe siku ya leo. Bwana asifiwe. Kando na kazi ambayo ninafanya, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwezi wa Mei. Ni kwa sababu ni mwezi ambao tunakumbuka mazingira yetu, tunashughulikia mazingira. Ni mwezi ambao tuna create awareness of the mental health and mental issues na mambo ambayo yanatokana na mambo ya kuathirika kimawazo. Na ninafanya in collaboration na MTRH, tunakuwa emphasized mahali ambapo tutaenda. Kumbuka kumtia mtu moyo, huyo mtu ambaye yuko chini kwa sababu ya changamoto ambazo anapitia za kimaisha. Huyo mtu ambaye anapitia changamoto yuko na mtoto ambaye ana maumbile tofauti na sisi, tunawashikilia, tuwaombee, tuwatie moyo, tusikue sisi ndio tutakaofanya mioyo yao iname. Bwana asifiwe. Pia ni mwezi ambao tunakumbuka wale ambao wako na, they are abled differently, ama watu ambao wako na challenges, wameumbwa kando na tofauti kimaumbile, wengine wako na epilepsy, cerebral palsy, wengine hawaoni, au wote. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu alijua haya yote, na kama kanisa sisi ambao tunajua Mungu ndio tunao ule uwezo wa kuwashikilia popote uendapo. Ukikutana na watu kama wale, hata wale ambao wanapitia magonjwa tofauti, watie moyo, wanakuhitaji. Bwana asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo ni watch out. Tukiangalia neno watch out ama tukiangalia neno watch kwa Kiswahili linaweza maanisha tazama, dhibiti, linda ama angalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la leo linatuangazia tulinde mioyo yetu jinsi itakavyomfurahisha Bwana. Tukiangalia katika masomo ambayo tumesomewa siku ya leo, somo la kwanza linaangazia mambo wale watu ambao wametazamia uwezo wao wenyewe, wametazamia nguvu zao wenyewe, wakasahau kumtumainia Mungu. Neno linatuambia kwamba wataangamia wasipomtumainia Bwana. La pili likatuambia ya kwamba no one knows the day nor the hour. Hakuna yule ambaye anaelewa siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Hakuna yule ambaye anaelewa hata saa na dakika, hata nukta, hatuzielewi. Kwa hivyo ni sisi tulinde mioyo yetu jinsi tutakavyo, jinsi Bwana atakavyo. Ningetaka tuangazie neno watch likienda chini. W standing for watch your words. Tutazame ama tuangalie sana maneno ya vinywa vyetu. Maneno ya vinywa vyetu ni ya kutia mtu moyo ama ni ya kuvunja mtu moyo? Ni ya kufanya mtu amkaribie Mungu ama ni ya kufanya mtu aseme kama hilo ndilo kanisa, kama huo ndio Ukristo siutaki. Maneno ya vinywa vyetu ni yale maneno ya kujenga ama ni maneno ya kubomoa? Watch our words. Twende kwa A. Let's watch our actions. Matendo yetu. Ni kwa sababu kulingana na matendo yetu, hivyo ndivyo tutakavyojua karakta ya mtu.
Matendo yetu ndiyo yatakayosema kama sisi ni Wakristo wa ukweli ama sisi ni Wakristo wa kujibandika. Sisi tunapokuja kanisani tunamtumainia Mungu ama tunakuja tu kwa sababu it is a routine. Ni kawaida tu ya kuja kanisani Sunday, tukutane na marafiki, tukutane district, tutoe sadaka, twende nyumbani. Matendo yetu. The wise man said, actions speak louder than words. Hauhitaji kuambia mtu mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, ninampenda Mungu. Wacha tuone matendo yako, kwa sababu matendo yako yatatueleza zaidi. Nashukuru Mungu, mama ametuambia ameona upendo mkuu kutokana na kanisa letu, upendo usio wa unafiki. Lakini kama kuna yule ambaye alikuwa anaenda ili akuja apate maneno ya kuleta kuturejeshea, atuambie huyo vile nimemwona ni Mungu tu. Hayo si matendo ya kumtukuza Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu tulienda kwa upendo usio na unafiki. Matendo yetu ambayo yalikuwa yamejaza mioyo yetu hayakuwa ya unafiki. Bwana asifiwe. Let's go to T, watch your thoughts. Yale mambo ambayo yamejaa katika mawazo yetu, hayo ndiyo maneno ambayo tutayaongea kwa sababu yamejaa katika mioyo yetu, na hayo ndiyo yatadictate our actions. Mawazo yetu ndiyo yatafanya tufanye yale mambo ambayo tunataka kuyafanya. Kama unataka kufanya matendo mazuri, unataka kumsaidia mtu, unataka kumuombea, itatoka kwenye mawazo yako. Kwa hivyo kama una mawazo mazuri, positive thoughts, hiyo ndio itakayotusaidia hata kanisa letu kukua, kushirikiana, kuombeana mtu na mwingine. Bwana asifiwe. Let's watch our character. Yale maneno ambayo tunaongea yanaleta mienendo yetu, yanajaa kwenye mawazo yetu. Hiyo ndio itakuwa tabia yetu ya kila siku. Kwa hivyo kama tumezoea kuongea positive, kama tumezoea kutia wengine moyo, kama tumezoea kushikilia wengine wanapokuwa na shida, hiyo ndio itakuwa tabia yetu na ndio itakayotuelekeza. Wale ambao wana tabia ya kuongea negative, hata ukifanya nini, hakuna kitu kizuri wataona. Hiyo ndio itakuwa imejaa kwenye mawazo yao na ndio itakuwa tabia yao ya kila wakati. Bwana asifiwe. Tukiona wazee wa kanisa tunaona kasoro. Tuone deacons tunaona kasoro. Tuone kanisa letu tunaona kasoro. Tukiona caretakers tunaona kasoro. Wale ambao wana clean kanisa tunaona tu kasoro. Hata tukiona washirika tunaona tu kasoro. Mpaka watoto ambao wanaingia ndani, na huyo mtoto anafanya nini? Anapiga kelele. Mbona? Kwa sababu hiyo ndio imejaa mawazo yetu na ndio imekuwa tabia yetu ya kuona negative. Lakini naomba Mungu atusaidie ili tukaweze kuwa na a good character that will glorify the Lord. Tabia ambazo zitamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Ya mwisho ni H for habit. Tabia ambayo imetokana na mambo ambayo tunayafanya. Na pia we can put our hearts there. From the fullest of the heart, the mouth speaks. Lile jambo ambalo limejaa kwenye mioyo yetu na mawazo yetu, ndio mdomo unanena. Kwa hivyo yule mtu ambaye anatia wengine moyo, hilo ndilo jambo ambalo limejaa kwenye moyo wake na mawazo yake. Mtu ambaye anaombea mwingine ameubeba mzigo kutoka kilindini cha moyo wake. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie ili tukaweze kuelewa yale. Nimesema watch, tukiandika ikienda chini, watch your words, watch your work actions, watch your thoughts, watch your character, and watch your habit stroke the heart. Tukiweza kuangazia mambo haya, tutaweza kuwa na uungu ndani yetu. Tutakapoangazia mambo yale, tutaweza kuwa na good conduct. Tutaweza kushirikiana vizuri na wengine. Tutaweza kuona na kuelewa ya kwamba sisi kila mmoja ameshikilia masehemu fulani ya kanisa letu, na kila mmoja ni wa dhamana katika nyumba ya Bwana.
Kila mmoja kuna lile pengo ambalo Mungu amemweka pale ili akaweze kusimama. Wacha Mungu atusaidie ili tukaweze kuegeza mioyo yetu ama kudhibiti mioyo yetu ikaweze kufanya yale mambo ambayo Mungu anatusaidia. Tukiangazia yale pia tutakuwa na amani. Hatutakuwa na mafarakano kanisani, hatutakuwa na mafarakano hata nyumbani kwetu, hatutakuwa na mvutano hata katika nchi yetu, kwa sababu kila mmoja atakuwa na strive, kila mtu anang'ang'ana tuwe na amani na upendo. Hakutakuwa na maangamizi. Wakati huu niliona watu wakisema, hata mimi mmoja wao, hata sitaki kuwatch news. Kwa sababu gani? Mambo ambayo tunaona ni mambo ya kuumiza mioyo yetu. Mama aliua baba, watoto waliua wazazi. Ha? Mambo mengi ambayo yanafanyika hata kanisani. Tunasikia watu mpaka wanainukiana kwa sababu ya uongozi ama projects za kanisa, wanainukiana. Yet tuko hapa ili tukaujenge mwili wa Kristo na tukashirikiane kwa umoja, amani na upendo. Wacha Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Let us watch our thoughts because our thoughts becomes our words. Mawazo yetu ama kile kilicho kwenye mawazo yetu ndicho kitakuwa maneno yetu. Hiyo ndio tutatoa. Let us watch our words. Tutazame maneno yetu kwa sababu our words becomes our actions. Bwana asifiwe. Maneno ambayo tunatamka hayo hayo, nitamaliza, ataniona. Hayo ambayo umekiri, hiyo ndio itakuwa unataka kuifanya sana. Yeah? Let us watch our actions because our actions becomes our habit. Lile jambo ambalo tunafanya, nitafanya leo, nitusi kesho, nitusi kesho kutwa, hizo siku zingine hata sitakumbuka mimi ni Mkristo kwa sababu nimezoea, yamekuwa mazoea. Wacha Mungu atusaidie. Our habits brings our character. Inakuwa sasa ni kawaida. Huyo ni muuaji, huyo ni wa kusengenya, huyo hakuna jambo nzuri anaweza kuambia. Imekuwa tabia yetu. Nayo character, our character brings our destiny. Whatever we are going to do, ama lile jambo, ama yale mambo yote ambayo tunafanya, hizo tabia zetu, mienendo yetu, maneno yetu, hiyo ndiyo italeta sisi ni akina nani na inaleta destiny. Where am I heading to? Bwana asifiwe. Tunaelekea wapi kama Wakristo? Wakristo wacha Mungu, Wakristo tunayewapenda, tunayempenda Mungu, tunaelekea wapi? Mwelekeo wetu ni upi? Wacha tuangazie sana ili tukaweze kumtumainia Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya maneno yetu. Our words are free. Uko na uwezo wa kuchagua maneno ambayo utayanena. Uko na uwezo wa kucontrol mawazo yako ili yakaweze kuwaza mambo mazuri. Na kumbuka yale yote ambayo tutayafanya, mawazo yetu, maneno yetu, kutakuwa na gharama. Wise men said, wale ambao tunaita wise men walisema ati there is no good work that will go unrewarded. Hakuna kazi nzuri ambayo Mungu ataisahau, lazima atailipia kwa uzuri. Na hakuna jambo mbaya ambayo will go, there is no bad work that will go unpunished. Kwa hivyo lile jambo tunafanya nzuri, Bwana Mungu wetu atakuja na mshahara mikononi mwake. Lile jambo mbaya ambalo tunalifanya kuna gharama yake. Mungu atatutandika kiboko, na sio sisi peke yetu, pamoja na watoto wetu na watoto wao na watoto wa watoto wao hadi uzao wa nne. Mbona tubebeshe uzao wetu laana ambayo tunaweza rekebisha siku ya leo? Wacha Mungu atusaidie. From the fullest of the heart the mouth speaks. Nena maneno mazuri hata nyumbani kwetu. Usiseme huyu mtoto wangu ni ng'ombe sana. Umemuita ng'ombe, atafanya tu hivyo vile vile ng'ombe tu inafanya. Bwana asifiwe. Siku hizi tunafunza CBC in senior school na hata junior school.
Mtoto akiitwa ng'ombe anasema mamangu aliniita ng'ombe, lakini si nilitoka kwa ng'ombe basi. Yeye ndio ng'ombe mkubwa. Hayo ndio mawazo yao. Anaweza kosa kukujibu, lakini hayo ndio mawazo. Mwalimu akienda kumfunza ati unaniita mjinga, sasa si utoe hiyo ujinga ndani yangu. Ha? Watoto ambao wako, they are an extra mile ahead of us. Kwa hivyo lazima tujue maneno ambayo tunayatamka. Biblia inatuambia ya kwamba ulimi wetu una uwezo wa kukiri uhai na kifo. Hilo jambo nzuri ambalo unatamka kwa sababu ya mtoto wako litamfuata, na hilo jambo mbaya ambalo unatamka kwa sababu yake litamfuata tu. Usiambie mtoto wako ni bure, atakuwa bure na ni wewe utasumbuka tu na yeye. Utabeba pamoja na majukumu yake. Si ni wewe ulimuita bure? Tujifunze kunena mambo mazuri. Tujifunze kuombea watoto wetu mambo mazuri. Imagine kusema tu hivyo unamuombea laana. Ndio maana wazazi wetu wa kitambo wa pale awali walikuwa wanawacha laana. Umefanya hivi nawe hautafanya hivi, umefanya nawe hautafaulu. Ni wakati mwingine ambao tuelewe ya kwamba Mungu atusaidie, tuelekeze watoto wetu, tuelekeze kizazi chetu hata katika nyumba ya Mungu. Ukiwa kiongozi, matendo yako yanafanya wale ambao unaongoza watamani zaidi kuwa katika nyumba ya Mungu. Ukiwa Mkristo, matendo yako yanaweza vuta yule ambaye haimjui Mungu akatamani kuingia katika nyumba ya Mungu. Tabia zetu, the intentional practices, hayo mambo ambayo tunafanya tukiyajua na tukiyataka, yatatugharimu. Lakini tukiwa na daily connection with God, kumjua Mungu zaidi, kumtafuta Mungu zaidi, kumpenda zaidi, kuwa katika maombi, kufunga na kuomba, tutaweza kuelekeza maneno yetu ama mienendo yetu kwa Bwana. Tukiweza kusoma Biblia, it's our manual. Itusaidie tunaponunua electronics ama gadget yoyote, tunapewa manual. Pale ndani kuna kakitabu kakutusaidia kuelewa hii tutaihandle aje. As Christians, Biblia yetu ndio manual. Inatuongoza. Usizini, usiibe, usitamani. Inatupea mwongozo. Tusome Biblia ili tukaweze kujua jinsi Mungu atakavyo. Have a grateful heart. Shukuru Mungu kwa lile jambo ndogo ama kubwa ambalo amekufanyia. Tuweze kusamehe wengine. Tujiangalie, twethuthurie ngoro citũ. Tujiangalie, tuwe na ushirika mzuri na wengine, na yale matendo ambayo tunafanya yawe ni ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Nikimalizia, nataka kuwapea historia ndogo kuhusu mkulima ambaye aliyekuwa na shamba na akaita watu ili wakuje wamsaidie kuvuna kwa sababu shamba lilikuwa kubwa sana. Hangeweza kuvuna peke yake. Watu walikuja wakavuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akaeleza sasa kila mtu asanye mahindi yake tupime na ili tujue kila mtu atapata mshahara kiasi gani. Wakafanya hivyo. Baada ya kumaliza kupima, akawaambia tafadhali ninaomba mara ya mwisho tu kila mtu achukue gunia lake azunguke kwenye shamba tuangalie kama kuna mahindi yamebaki pale, na pia kama kuna kando kando mahindi yamebaki, tafadhali tulete. Kawaida yetu kama wanadamu, wakaanza kucomplain. Tumeshinda the whole day, hatujakula chakula, sijui tumefanya nini. Wakacomplain. Akamwambia tafadhali ninaomba. Wakaenda wakielekea kwenye walikuwa directed. Kila mtu akasanya chochote kile alichopata. Mtu mmoja akajifanya mjanja, akasema huyu naye ametuzoea sana. Hii na najua hata tulipa ashapima ile ingine, si ni kutuzoea. Akachukua masagari akajaza, mafefe akajaza kwa gunia. Kwa hivyo wote wakakuja na gunia kila mtu. Akawaambia, asanteni sana kwa kusikia ombi langu, lakini ninaomba Kile ambacho umebeba enda nacho nyumbani. Wale walitia bidii, si walibeba mahindi mazuri? Wale ambao walifanya kwa udhaifu, si yao ilikuwa kadri? Na yule mwenye aliweka mafefe, si atapeleka mafefe kwake? Atamwaga tu, hataenda nayo. Swali letu ni moja. What am I taking home? Kwa sababu Bwana yuaja na kuja na mshahara mkononi mwake. Mimi nitapeleka nini mbele za Mungu? Wewe utapeleka nini mbele za Mungu? Uliza ambaye amekaa karibu na wewe, what are you taking home? Ni mahindi ama ni masagari? Tuamini na tuombe. Baba, twaja mbele zako, twashukuru kwa neno lako. Tusaidie kuyatenda yaliyo mapenzi yako Bwana. Tusaidie kudhibiti maneno yetu Bwana. Tusaidie kudhibiti matendo yetu, mienendo yetu yote Mwokozi. Tuombe ukatusaidie. Jehova Mungu, tusaidie kudhibiti hata mioyo yetu, ili kutoka kilindini cha mioyo yetu yakatoke mambo mazuri, mambo ya kukutukuza na mambo ya kukuheshimisha Mwokozi. Siku itakapofika ya kurudi kwako Bwana, tukaweze kupata taji ya uzima wa milele, tukaweze kukutukuza Bwana pamoja, tukijua kwamba hatutaaibika tulipokuwa tukijiita Wakristo, ni kwa sababu Bwana utatuteua tuwe warithi wa ufalme wa mbinguni. Twakuinua, twakutukuza, twasema hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.